Tumepata ugeni wa Mheshimiwa Balozi anayewakilisha nchi ya Urusi nchini Tanzania, na tumekuwa na majadiliano mapana katika mashirikiano ya maeneo mbalimbali, na hivi karibuni nchi yetu chini ya rais wetu imesaini makubaliano ya mahusiano katika upande wa anga na kuhakikisha kwamba Urusi na Tanzania tunaendelea kuimarisha usafiri wa anga hasa katika kuleta wageni na watalii kutoka nchini kwao moja kwa moja kuja nchini Tanzania. Eneo la utalii tumejadili kwa upana zaidi, na nimemwomba Mheshimiwa Balozi ya kwamba katika mkoa wetu tunazo fursa nyingi, na ujumbe huu si tu kwa balozi wa Urusi nchini Tanzania, lakini kwa nchi zote na wawekezaji wote duniani. Kupitia balozi wetu nimemwomba ya kwamba tunahitaji uwekezaji wa hoteli, tunahitaji uwekezaji wa kumbi za mikutano, lakini pia tunahitaji uwekezaji katika maeneo ya kilimo, na yeye ameonyesha utayari na kuonyesha wako wafanyabiashara wa Urusi nchini kwetu Tanzania, hususan Arusha, na hata akitoka hapa atakuwa na kikao nao leo kuangalia namna gani wanaweza wakaongeza mashirikiano na kutuletea watalii wengi zaidi wakiwemo na wawekezaji. Na nimempa taarifa ya kwamba Arusha Airport ndio uwanja ulio bize wa ndege kuliko viwanja vyote hapa Tanzania. Kwa siku zinatua ndege mpaka 75, maanake tuna miruko karibia 150. Nimemwambia yako malalamiko ya abiria walioko ndani ya nchi yetu hata na wageni pia, ya cancellation ya ndege, ya kufika airport anakuta ndege imedelay au ndege imekuwa cancelled, na wakati mwingine abiria hawa wanakuwa hawana hata taarifa juu ya ndege hizo. Lakini nimemwonyesha pia kwamba tuna abiria wengi sana ambao wanahitaji kuwa na ndege nyingi, lakini tumejikuta ndege tunazo chache. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa Balozi kupitia makampuni yaliyoko nchini kwake Urusi ambayo yana uwezo wa kuwekeza kwenye airline, kwenye mnyororo ule wa usafirishaji, basi waje Arusha na sisi tutawafacilitate ili tuwe na ndege nyingi zaidi zinazoruka kutoka Arusha Airport kwenda Zanzibar, kwenda Dar es Salaam, kwenda Mombasa na kwenda hata Nairobi, na kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unaimarika na hakuna mtalii wala mfanyabiashara wala mteja anayelalamika tena, kwa sababu tutakuwa na ndege za kutosha.
Применительно к Аруше, это, как сказал господин региональный комиссар, сотрудничество прежде всего в области туризма. Посольство России предпринимает активные усилия, чтобы больше россиян приезжали в Арушу и видели красоты здешней природы, национальных парков, но не только туризм.
Hasa kuhusu mkoa wa Arusha, kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoeleza, tuna nafasi ya ushirikiano katika fani kadhaa, hasa utalii. Sasa ubalozi wetu wa Urusi unatoa juhudi nyingi ili idadi ya watalii wa Urusi iongezeke, waje hapa kupumzika na kuzuru mkoa wa Arusha, hasa hifadhi zilizopo hapa. Обращаюсь к послу
Nimemwomba Mheshimiwa Balozi anifikishie salamu kwa wafanyabiashara wote Warusi walioko kwenye mkoa wa Arusha
передать мои приветствия всем предпринимателям из России,
kwamba sisi tutawapa kila aina ya ushirikiano ili wafanye biashara, waongeze mitaji, waongeze uwekezaji na vijana wetu wa mkoa wa Arusha wapate ajira.
передать, что мы с Аруши даем все возможности предпринимателям, чтобы инвестировали, чтобы делать вклады, чтобы наша молодежь получала рабочие места.
Kwa kifupi, Mheshimiwa Balozi, hatutaki mfanyabiashara yoyote wa taifa lolote, nchi yoyote au hata mzao hapa Arusha apate shida. Akipata changamoto yoyote, hata kama wa kutoka Urusi, ofisi zetu ziko wazi.
Мы не хотим, чтобы предприниматели из России и вообще любые предприниматели сталкиваются с какими-то трудностями, они могут приезжать сюда в Россию.
Tutahakikisha ya kwamba tunamsaidia ili aweze kufanya biashara bila kuwa na bugza au usumbufu wowote.
Asante sana.
Asante sana.